Sura sio roho. Wefanikiwa uone jeshi la maadui zako. Ajabu leo ananyosha vidole, eti mi mbaya marao na zidarau.
Sawa mke wangu. Mimi najua nina madhaifu ya kiafya yangu kupitia swala la huduma ya kitandani, nashindwa kutimizia, lakini kumbuka wife, hivi ni vitu ambavyo tulishazungumza toka kipindi mahusiano yetu yanaanza. Mimi nilikuta wewe na ujauzito ambao ni mchanga kabisa, lakini kwa mazungumzo ya mimi na wewe na makubaliano yetu nilijitahidi kuhudumia ujauzito mpaka mtoto amezaliwa and then leo ni mkubwa. Sasa nashindwa kuelewa mke wangu. Eh? Hivi ni kipi sasa ambacho kitashindikana leo hii labda wewe kunifichia madhaifu yangu wakati mimi nilijitahidi kutimizia vile ulivyotaka wewe? Unafika hatua unanichanganya mpaka na misimisi hata kuongea bwana. Ah.
Mimi nachoka bana.
Unachoka nini mke wangu? Haya ni makubaliano ambayo tulishakubaliana mimi na wewe. Wao baba huyo. Baba mzima baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za shule.
Nipe mpya shuleni.
Hamna issue.
Okay, basi kabadilisha kwanza hizo nguo, kuna kitu nataka tuzungumze mara moja, sawa? Na hizo daftari leo nahitaji zikague. Hivi mama Shazili huwa unakagua daftari za Shazili lakini?
Sawa, niko ndani.
Ndio mume wangu.
Ah, usiniachie mimi majukumu haya, ni majukumu yetu sote.
Basi sawa, mimi niko ndani basi.
Ah, basi sawa. Mimi nakuta muda sio mrefu hapo.
Shemu, mambo?
Poa vipi?
Safi Bruno.
Ah, vipi bro?
Poa mdogo wangu, niambie.
Fresh, niambie sasa.
Safi. Sasa ndo nini sasa? Mbona nimekaa muda mrefu sana hapa sioni mtu.
Samahani, nilipitia sokoni mara moja, nikakutana na shemeji aliniambia nimsubiri, ndio maana nilikuwa nachelewa.
Kwa kupiga simu umeshindwa?
Simu yangu imezima.
Oh, hamna shida.
Asante.
Haya bro.
Bruno.
Ah.
Finish mwanangu.
Fresh tupo.
Poa poa.
Karibu.
Asante.
Niambie kwema.
Kwema, sijui wewe.
Fresh. Ah, mbona ghafla hivi hapa taarifa wangu?
Kwani kuja nyumbani mpaka nitoe taarifa?
Si ndo kama hivyo umekuta sipo hapa na niko hapa. Kwanza umekuja muda?
Ya, nimefika muda.
Okay, sawa. Ehe.
Nimefika kuona kipenzi changu.
Nipo.
Mimi nakuona. Mbona kaa hivyo nanijibu yani kiharaka haraka nipo kuliko.
Ya, sasa nifanyeje? Si umenikuta hivi? Nipo. Au ulikuwa unasemaje?
Hata kunimisi hujanimisi.
Sikia shule nikwambie. Na naomba unielewe. Yaani kwanza kitu cha kwanza ambacho sikitaki kutoka kinywani kwako kusikia neno la mpenzi wangu. Sio, unaelewa? Kwa sababu wewe yani mimi najua tokea muda wakati tupo hapa ulikuwa unanijali, unanithamini, lakini tokea umeondoka kwenda mjini hata siku moja ambayo umepiga simu kuongea na mimi, sawa, tufanye tujapiga simu. Haya, ndugu zako kila siku, baba yako, mama yako, kaka yako, wote unawasiliana nao kila siku, lakini hata siku moja ambayo umesema nataka namba ya Bruno, Niwasiliane naye hata siku moja hakuna. Alafu leo hii unarudi unasema mimi mpenzi wangu sijui nini nini. Hivi Ashura, wewe unajua mimi nimepitia section gani mpaka leo?
Sawa, naelewa, lakini kuhusu hiyo namba nilikuwa najaribu kuwaomba, sasa ningefanyaje?
Ashura, acha uongo.
Kweli nilikuwa nawaomba.
Sikia, acha uongo. Acha uongo.
Mimi hata sikuongopei.
Acha uongo.
Ni jambo la kweli.
Kwa sababu sikiliza. Kwa sasa naomba unielewe. Kwa sasa sihitaji mahusiano. Na sio sihitaji mahusiano, sihitaji mahusiano na wewe. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo sasa kama kuna uwezekano wewe kunyanyuka hapo na kuondoka, na kuomba fanya hivi.
Tunaweza tu tukayaongea na yakaisha.
Umeona mpaka nakupa nafasi hii ya kuongea wewe na mimi? Hapo nimetumia busara kubwa sana. Ila hicho kana kitaka. Sio hivi.
Nilimuuliza unanipenda, akajibu nakupenda dia. Nilimuuliza utoniacha, akasema tamaa dhaifu atavumilia. Mbona mbali amekwenda, amechenji, yani kabadili gia, yani amekwenda, sidhani kama tanirudia. Shahidi Mungu wangu, shahidi marafiki zangu, nilimpenda yeye, nilijizike alizike mwenzangu. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye, mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananifokea kafanya.
Wewe akamkubwa. Ah, umejizuka sana humo.
Oya, ameondoka. Hapo. Ondoka.
Wewe. Hii mbona umejizuka sasa?
Ya mwanangu.
Baba umeniokoa kisha.
Sikiliza bro, nikwambie. Yaani hizi tabia zako toka mwanzo nilikuwa nakuelekeza ndugu yangu. Unajua yaani sura yako na tabia yako vitu tofauti kabisa ndugu yangu. Yaani sura yako hiyo na tabia unayoonyesha tofauti kabisa.
Oya jamani, leo nimegundua sura sio roho. Wefanikiwa uone jeshi la maadui zako. Ajabu leo ananyosha vidole, eti mi mbaya maraona zidarau. Toba, shetani naye kacha dambi ndembani noma. Mtani kwetu vijogoo wengi mara umalaya. Kwani nimetoka na dada yako tu, eti watoto wengi, kwani mlitaka kusikia sina uwezo. Nilipokwama mbona kucha
Mdogo wangu, habari?
Abe dada. Nzuri, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Mimi niko sawa.
Sijui nani anapigia, sijui shemeji yako. Tuachane nayo mdogo wangu.
Eh. Abe.
Yaani hapa niko serious.
Ndio dada.
Nitakachokuuliza naomba unijibu kama ilivyo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Na
Ila utanisamehe kama nitakukwaza, naomba utanisamehe kwa sababu kwani mapenzi yako wewe na Bruno yanaendaje?
yanaenda kama yanavyoenda.
Yaani sioni tu furaha yoyote ile.
Dada, mimi si mbona tulikuwa tuna furaha? Mimi na furaha, Bruno pia ana furaha. Furaha gani ambayo unataka wewe?
Kweli?
Ndio.
Usinidanganye.
Hamna, sikudanganya dada.
Nimesema hivyo sio kwa ubaya mdogo wangu. Naomba utanisamehe. Sawa?
Ndio.
Nimesema hivyo kwa sababu moja tu.
Mm.
Najua Bruno kuna mtu wake. Yule mtu wake si aliondoka. Sasa yule karudi. Mwenye mapenzi mwenyewe karudi. Na ndio maana nakuuliza, mdogo wangu itakuwaje?
Dada, Bruno alishaniambia ananipenda mimi. Na hata hivyo nilishamuuliza mpenzi wako kaja, kwa hiyo inakuwaje? Kasema mimi nitadili na wewe. Yeye nitaachana naye. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaharibika hapo.
Kweli?
Kweli dada, yaani ninavyokuambia nafasi yake tayari nishasimama mimi. Ananipenda, tunapendana.
Isije ikafikia mahali kwamba mimi nakosa amani kwa ajili ya kwako wewe. Ni kitu kidogo tu kisa mapenzi.
Hapana dada, yaani ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Mimi pia mbona yaani niko safi. Hivyo tunaishi hivyo, yaani tunapendana, tuna furaha hivyo.
Basi mimi nashukuru mdogo wangu kwa kama wewe unaniambia hivyo mko vizuri, mimi nitashukuru.
Ndio. Sawa, usijali dada, ondoa shaka kabisa.
Sawa, mimi nakuaminia wewe mdogo wangu, unajua yaani wewe ni mdogo wangu, yaani ninayomtegemea mwenye akili ndefu.
Kwa dada, ndio hicho tu ambacho kilikuwa kinakukosesha amani.
Hicho hicho yani ndo nilikuwa kinanisibu yani kooni huku sijui kilinikaa nini, nikasema mimi mdogo wangu nitamuweka wapi? Au mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Hapana dada, yaani ulichokuwa unakifikiria sicho kabisa. Sijui unanielewa.
Basi sawa, tuyafanye yameisha. Mimi nashukuru. Mimi naenda kutangulia ndani.
Sawa, mimi naenda kumalizia usafi pale vile, nikimaliza basi nitakuja huko ndani.
Sawa.
Haya, sawa.
Gotta be solo, guitar starts slowly, followed by distant ululations. Yeah. Yo, it's Jay Breezy on this one. Dunia ina mambo jamani.
Mambo
Poa vipi?
poa, mzima?
Ya, mimi mzima sijui.
Safi za safi.
Huku good tu.
Okay, nilikuwa namuulizia Chigi, unafahamu?
Ya, Chiki namfahamu ila sijui alipo.
Kwa hiyo naweza nikampataje?
Sijui hata maana leo sijaonana naye.
Unaweza kunisaidia namba zako za simu?
Mimi siwezi kupatia namba zangu za simu hapa. Kwa sababu wewe ndio chanzo cha kuharibu mahusiano yangu mimi. Amini kwamba nakuchukia yani. Jamani bila wewe mpaka sasa hivi mpenzi wangu ningekuwa naye sawa tu.
Nilipokwama mbona picha mkuniona, jakanirema hata maja mkunisoma.
Hapana, usiseme hivyo.
Leo dima imeshuka, naanza kusonya maneno ya shombo, eti sifa zimeniponya. Na hesabu watoto, mbona mehesabu baraka? Nafuatilia roho amoni damu na mashingo mtani, mshawi yule ametukutia kila nyumbani. Weyo mdomo hauna chujio, maneno yanatoka tu, nasahau kila.